Sasa unaitwa nani?
Mzuri sana. Naitwa Collins Okubasu.
Mwenzako waliofungwa leo hapa wamenuna. Wewe mbona unatabasamu?
Natazama kwa sababu najua tukikuja kule ni Zanzibar ama ni Tanzania, tutaweza kuwalima huko mbili kavu.
Zanzibar, ukija Zanzibar unafanyaje? Kwa nini umeshindwa kuwalima hapa kwako Nyayo?
Makosa ilikuwa ni ya defender tu kidogo, na hiyo makosa tarekebisha. Na tukikuja kule tutakuja kumaliza, sikudanganyi.
Kwani Azam FC umeionaje?
Azam iko sawa, mpangilio yao, safu yao ya ulinzi katikati pale wako sawa. Sisi tunakuja kule, makosa tumefanya tunakuja kurekebisha.
Makosa gani ambayo umefanya umeona?
Defense ilikuwa na shida.
Eneo la ulinzi.
Defense ilikuwa na shida, lakini tunakuja kurekebisha na tukikuja huko na hiyo na kupromise ni mbili kavu moja moja mtungi.
Wamepata kitete hapa katika uwanja wao wa nyumbani, watawezaje kule wakiwa ugenini?
Wamezoea. Tulikuwa kule Tunisia tukafanya hivyo hivyo ndio tukakuja kwa group stages. Hatukuja hapa, hatukubahatisha. Tulifaulu kufika wapi? Tuze kama sisi.
Hapa mlipofika.
So tulikuwa Tunisia huko tukaenda mapenalti. Tukashinda. Tukatoa Tunisia kwa hiyo kwa ilikuwa iliitwaje preliminary round hiyo round tukawatoa.
Kwa hiyo unaamini kwamba kule ndio utakwenda kufanya vizuri Tanzania?
Rekodi yetu ya away iko sawa sana kuliko ya home. Rekodi yetu ya away iko sawa sana kuliko ya nyumba. Tulikuwa huko Tunisia tukatoka sare, tukaenda mapenalti. Kuna mapenalti tukawatoa.
Wewe unakariri kwamba ugenini mko vizuri zaidi ya nyumbani.
Na huko ugenini Zanzibar kule Azam na nawaambia tu kitu moja, wajitayarishe kwa mshangao.
Wajitayarishe kwa mshangao.
Mshangao.
Kwamba Nairobi United wanakwenda kuwapa Azam FC mshangao.
Mshangao.
We bwana, Wakenya unajua wamefungwa lakini wanajiamini wale.
Tumefungwa tunajiamini. Yaani watu tumefungwa tunajiamini. Huko tutabadilisha matokeo.
Wakati wenzenu huwa wakishindwa kutumia uwanja vizuri wa nyumbani, wanakuwa na wasiwasi, wanasema tumeisha, lakini ninyi imekuwa ni tofauti sana.
Wasiwasi, hatuna wasiwasi. Wasiwasi tu ni safu ya ulinzi ilikuwa na shida.
Mbona uwanjani hamjaja kwa wingi sasa?
Hii timu ni timu geni. Ndio imekuja mwaka hiyo mwaka imeisha. Nimepanda mpaka ligi. Ndio sasa hii ni timu geni. Ndio inatafuta mashabiki. Ingekuwa zile timu zinazijua Gor Mahia, AFC Leopards, Tusker, ingekuwa na mambo mengine hapa. Hii kiwanja ingefurika. Hii timu mgeni na ni timu ya vijana wa mtaani. Unasikia inaitwa Nairobi United. Vijana wa Nairobi. Vijana wa Nairobi. Ni timu Ni timu ya vijana wa mtaani.
Kwa hiyo ni timu ya vijana wa mtaani.
Na mwenye ameisponsor ni gavana wetu Mheshimiwa Johnson Sakaja. Kutoka na ule upendo wake wa kupenda mpira akaamua sasa nitafute timu moja isimamie, na ameisimamia imefika mpaka wapi? Confederations. Kitu haijafanyika. Timu msimu wa kwanza imeingia Confederations, ndio imetoka kwa hizo ma knockout imeingia mpaka group stages. Sasa tumelimu, anajua tuko namba mwisho kwa group sasa hii. Lakini tukikuja kule mnasema ni Zanzibar.
Zanzibar.
Matokeo yatabadilika. Hiyo hiyo na kuwashua.
Sawa, bibi yako?
Rafiki.
Rafiki. Mambo?
Hamna la Mimi mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Masi Wanjiku.
Jina lako nikirudia nitalikosea. Unajisikiaje?
Nalisikia poa.
Na umenunua na mayai, umepata nguvu.
Nimepata nguvu sana.
Kenya wajasiri nyie?
Sina la kusema.
Kula lazima lakini.
Kwa sababu tumegongwa kwa hamna la kusema.
Ila boli umelionaje?
Liko poa kwa sababu tuelewa tu. Ilikuwa spidi yao tu. Ya pia sisi tunafaa tuelewe.
Kule Tanzania vipi marudiano?
Tunapenda pia Tanzania. As for me, napenda Tanzania.
Unapenda Tanzania?
Sana.
Unapenda kitu gani kutoka Tanzania?
Tanzania napenda Lulu Hassan. Nampenda.
Unapenda nani?
Lulu Hassan.
Lulu Hassan. Lulu Hassan yuko hapa.
Lulu Hassan ako wapi?
Au umemsahau kama Lulu Hassan ni mtangazaji wa hapa?
Nampenda lakini nataka kumuona yeye mwenyeji.
Basi sawa, kila la heri. Pole kwa kipigo.
Hamna shida.